Ambapo kubwa kabisa michezoni ni kuhusiana na draw ya makundi barani Afrika hatimaye imepangwa. Tushajua nani atakutana na nani. Kwa upande wa Young Africans ambao ndio wanawakilisha Tanzania upande wa CAF Champions League, tayari wamesha wafahamu wapinzani wao ikiwa ni Al Hilali ya Sudani, TP Mazembe kutokea pale Congo pamoja na MC Alger. Yanga wamepangwa kwenye kundi la kisasi ambapo kwa haraka haraka timu zote hizi amewahi kukutana nazo mara kadhaa. TP Mazembe mara mwisho amekutana aliifunga nje ndani magoli 3-1 Dar es Salaam na goli 1-0 kule Kongo. Lakini Al Hilal mara mwisho kukutana ni kwamba ilikuwa ni kilio kwa wananchi Dar es Salaam wakitoka kwa sare ya goli 1-1, alafu wakaenda kupoteana kule nchini Sudani kwa goli 1-0, na hapo kwafanya wananchi wakadumbukia kwenye michuano ya shirikisho ambayo walienda mpaka hatua ya fainali wakakutana na ndugu yake na MC Alger kutoka Algeria. Sasa yule alikuwa ni Usma, huyu ni MC Alger ambaye kumbukumbu zinaturejesha nyuma sana mwaka 2017, ilikuwa ni Aprili 8 ambapo wananchi walishinda kwa goli moja hapa Dar es Salaam, lakini walipoenda kule Algeria wakaenda kupoteana kwa magoli 4-0, na hao ndio wapinzani wa Yanga. Kwa haraka haraka wananchi wanaenda kukutana na visiki kweli kweli. Kwa haraka tu kuwatazama wapinzani wa Young Africans, ukimtazama TP Mazembe ni moja kati ya vilabu ambavyo kwa sasa hivi vinarejesha ubora wake. Mara mwisho Yanga wamekutana na TP Mazembe, ili TP Mazembe ilipotea nje ndani, lakini baada ya hapo msimu uliofuata TP Mazembe ilifika hatua ya nusu fainali ya kombe hili hili, kwa maana klabu bingwa barani Afrika. Maana yake ni ukuaji mkubwa kweli kweli. Kilichofanyika zaidi kutoka msimu huo, maana yake msimu huu sasa TP Mazembe ambayo imeendelea kujiboresha na kujipapatua ili kurejea kwenye yale makali yake ya top top club in Africa. Sasa TP Mazembe inakutana na wananchi, na katika orodha ya vilabu bora TP Mazembe ilikuwa ni pot 1, wananchi walikuwa ni pot 2. Maana yake ni kwamba Young Africans moja kati ya kikwazo kikubwa ambacho wanakutana nacho ni TP Mazembe ambayo ina usajili wa wachezaji nyota sasa hivi akiwepo kina Philly Traore, kina nani, wachezaji nyota kweli kweli. Lakini kwa upande wa Al Hilali ni ile ile tunaifahamu, moja kati ya vilabu ambavyo vinapambana sana, lakini hatua ya makundi kwake ni hatua ya kawaida sana kwake, ila hatua ya kuvuka kwenda robo fainali ndipo ambapo changamoto inaanza kwa Al Hilali. Inaweza isiwe shida ama usiwe mfupa mgumu sana kwa wananchi, kutokana na kwamba timu hii pia haina makazi maalum kwa sasa hivi ikishiriki ligi kuu ya Mauritania. Yes, ikiwa ni timu ngeni ambayo imeruhusiwa kushiriki ligi kuu huko kwa uzuri kweli kweli, na inashusha vipigo vya maana tu kwenye mechi zake za kwanza. Sasa inacheza na wananchi hawa hawa ambao wameendelea kujiboresha mara kadhaa, na toka Al Hilal wakutane na Yanga mpaka sasa hivi Yanga wako juu ya Al Hilali kwa maana ya mafanikio ya muda mfupi ndani ya miaka mitano. Yanga wao wakifanikiwa kufika hatua kwa maana kuingia kwenye pot namba 2, Al Hilali wakiwa kwenye pot namba 3. Lakini MC Alger, moja kati ya timu ambazo hazizungumzi sana, lakini miongoni mwa timu ambazo zina majina makubwa sana, nayo inarejea kwenye ubora wake baada ya kupoteana kwa takriban miaka mitatu mpaka minne kutokana na utawala mpya kule Algeria. Timu ambazo zilikuja kufunika uwepo wa MC Alger ni pamoja na ukomavu wa Usma, lakini pia CR Belouizdad ambayo ipo kwenye wakati mzuri sana kwa nyakati hizi. Kwa hiyo MC Alger haikuonekana tena kuwa ni miongoni mwa zile top club ni Algeria, lakini kwa sasa inarejea na ina usajili mzuri sana. Miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa MC Alger ni pamoja na nyota kutoka ambaye alisajiliwa kutokea Azam FC. Huyu sio mwingine ni Kipre Junior. Miongoni mwa wachezaji ambao wakikutana na Yanga kwa ukweli wanakuwa na mechi binafsi. Alikuwa hata kama Azam ikiwa na ubora wa kawaida kwenye mchezo na ikifungwa, lakini bado Kipre Junior alikuwa anaonesha mechi yake dhidi ya wananchi Yanga. Sasa wataenda kukutana naye akiwa na MC Alger.
Zaidi ya hapo, MC Alger pia wanachezaji kama vile akina Mohamed Zogran ambao walisajiliwa kutokea ASEC Mimosas, mchezaji ambaye anawafahamu vizuri baadhi ya wachezaji wa Young Africans wakiwepo akina Stephane Aziz Ki, hasa hasa akina Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula anafahamu kwa uzuri kweli kweli. Kwa hiyo MC Alger faida yao mojawapo ni kwamba kuna wachezaji wawili ambao wanafahamu asilimia kubwa ya kikosi cha Yanga. Sasa huenda wasiwe mchango sana kwa mwalimu kwa sababu hawa ni wachezaji, lakini uwezo wao wa kuifahamu Young Africans utasaidia kwa namna moja ama nyingine pale ambapo wanazungumza na wachezaji wao kwamba bwana, hii timu iko hivi na utamaduni wake ni hivi na hivi na hivi, ili angalau kupunguza pressure na vitu kama hivyo, na inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto kwenda kuchukua matokeo kule Juliet November, uwanja wa MC Alger kwa maana ya huko nchini Algeria. Kwa uzuri kweli kweli, si ndio? Tunaendelea. Yes, kwa hiyo kiufupi ni wapinzani wa Yanga hao ambao wanakutana nao kwenye hatua ya makundi CAF Champions League.